Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mara nyingine tena tumekuja na mada adhimu kabisa na mada nzuri kabisa ambayo kila atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa siku ya leo atakwenda kuipata. Leo tunawaletea aya. Aya hii kama ataisoma mtu ambaye anahisi katika mwili wake kuna uchawi, anahisi katika mwili wake labda kuna shaitani, au anahisi katika mwili wake kuna kitu kibaya katika mwili wake, wallahi ladhim, kama atafanya kwa utaratibu ambao utakaoeleza hapa, basi kuna vitu atavihisi baada ya kusoma na ataona anatetemeka, yani mwili wake una vibrate, unatetemeka mwili wake ataposoma dua hii au ataposoma aya hii. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza ukaijua ni aya gani, ili uweze kuisoma na uweze kuyaondosha yale ambayo yamo katika mwili wako huo. Ndugu yangu, hizi darasa hizi tunazileta maalum ili kuweza kujisaidia kwa namna moja ama nyingine, hususan kwa sisi ambao tunasumbuliwa labda na maradhi, labda na msongo wa mawazo na mambo mbalimbali ambayo kwamba mara nyingi yanatukuta. Sasa leo acha nikupe utaratibu wa kufanya kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Chukua maji kwenye sufuria kubwa, iliyokuwa safi lakini sio chafu sufuria yenyewe. Ukishaweka ile maji yako kwenye sufuria kubwa ambayo ni safi, jambo la kwanza utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii utakuda nayo mara ngapi? Utaisoma hiyo mara 41, mara 41. Mara ngapi? Mara 41. A'udhu billahi minash shaitani rajim, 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 a'udhu billahi minash shaitani. Unakuwa nayo mara ngapi? Mara 41. Mara 41 hiyo unayasomea yale maji uliyoweka ndani ya sufuria yako, unayasomea mara ngapi? Mara 41. Lakini hakikisha wakati unayasomea yale maji, basi ile pumzi yako iwe inaangukia mle katika yale maji. Kwa maana hiyo kwamba yani pua yako iweke jirani na yale maji, ili pumzi yako iwe inaangukia mle katika yale maji. Utafanya hivyo biidhnillahi taala, utafanya hivyo biidhnillahi taala. Kisha baada hapo sasa, ukishafikisha mara 41 ndio utakuja kusoma aya hii. Nitakusomea alafu nitakwambia inapatikana sehemu gani ama inapatikana wapi. Utasoma wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Utaisoma aya hii nayo mara 40, hapana, hii mara 71. Nairudia tena hii aya kwa mara pili. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Nayo hii unaisoma mara 71 katika yale maji. Hii ni aya inayopatikana ndugu yangu katika imani katika Surat Isra, ni aya nambari 82. Surat Isra aya nambari 82. Kwa maana ukishasomea a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 41, alafu ukasomea na aya hii ya 82 katika Surat Isra mara 71, kisha baada ya hapo yale maji utafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, yale maji utachukua utayanywa, bimaana utayanywa kikombe kimoja cha yale maji, alafu mengine yachukue unapaka katika mwili wako, unapaka katika mwili wako. Wakati unapaka katika mwili wako, huku unaendelea kusoma aya hii, huku unaendelea kusoma aya hii. Lakini mara hii haihesabiki katika zile mara 71, la, Tayari umechukua maji umesoma mara 71, wakati unajipaka mwilini huku unairudia hii aya, unazilu minal Quran ma huwa shifau wa rahmat lilmuminin wala yazidu dhalimina illa khasara, huku na unapakaa katika mwili wako. Wallahi ladhim, kama itakuwa mwili wako labda kuna vitu vibaya, ama kuna sihiri katika mwili wako, ama una sheitani katika mwili wako, ama kuna vitu umelishwa, yani huwezi kumaliza dakika 5, lazima kuna kitu utahisi. Na hasa wakati tunasoma, basi unaweza ukaona kama vile unatetemeka fulani vya baadhi ya viungo, au unaweza ukaona unatetemeka fulani katika sehemu ya kiungo chako, mfano labda tumbo, labda mikono, muda mwingine miguu, au muda mwingine kichwa kinakuwa kinacheza hivi wakati unasoma. Na ukiona hali hiyo, ukiona dalili hiyo, basi fahamu katika mwili wako kuna vitu vipo ambavyo sio vizuri, kuna vitu vipo ambavyo sio vizuri. Ila kama utakuwa mwili wako uko safi, utaposoma kwa utaratibu huo, ukachukua ukasoma a'udhu billahi mara 41, ukasoma hiyo wanunazilu minal Qur'ani mara 71, na ukatumia na ukaona uko shwari kabisa, basi fahamu mwili wako ni mzuri wala hauna shida ya aina yoyote. Lakini kama utakuwa na dosari katika mwili wako, aidha shetani, aidha uchawi, aidha nini, basi utahisi na utaona hali hiyo ambayo tumeieleza hapo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine la wakati mwingine ujao. Lakini usiache kufollow page yetu hii, usiache kusubscribe katika channel yetu hii, kwa sababu mwingine ndo mara kwanza anapita. Lakini kama sio mara kwanza, basi usiache kulike video zetu baada ya kuangalia darasa mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Na wapenda wote kwa pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri, mimi na nyinyi tukutane peponi tukalisupu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.